Una DM tu.
Una DM.
Wale wasichana mko single, DM. DM me.
Hivi tuseme Ruger Kenya hana mtoto ametulia.
Ah, sina mtoto sahi.
Oh, unadhani labda warembo wa Kenya, unadhani warembo wa Kenya ni kitu gani ambao hupendi na warembo wa Kenya?
Sina. Warembo wa Kenya wanapenda fame sana, eh?
Ehe.
Unaelewa? So hiyo ndio Kenya sipendi, yani kuwa na dem kama huyo, unaelewa? So na Sunday ndo mimi nilisikia hiyo time lilikuwa kanisa kwa church, so vile nilitoka kanisani nikafungua data yangu kuangalia WhatsApp, nikapata message, ma screenshot nyingi, hadi nikashtuka, nikasema ai, kweli wameniamulia aje? So ndo kubonyeza hivi kuangalia, nikaona watu wameanza kusema hey, tabu tafuta hii page, Ruger amekuongelea sana hapo, amekusifu sana. Nikasema wa ndio time sasa nilikuwa naomba hiyo time sasa, nikasema maybe isiwe ni mbaya, maybe Ruger, maybe Mungu amesikia maombi yangu.
Ukatoka nje. Oh, isiwe ni mbaya. Ehe.
So
Bana. Ma DM ziko vipi bro? Unajua DM kibao sana.
kama sijaendelea, cha kwanza nipige juice eh. Juu manake DM ni mingi sana, hata vile nilipata nilikuwa naangalia simu, ma DM zimejaa hivi, yani watoto, yani kazi zimekuwa nyingi, watoto pia kwa wingi, so
Eh, watoto. Watoto wazuri. Sasa tunafanyaje? Zile DM tunajibu.
ya kuna zingine tunajibu kwa sasa hivi, tunajibu za kazi, unaona, juu natafuta kazi yani, unaelewa, so najaribu kubalance.
So endorsement na kazi, lakini hizi za watoto si pole pole moja moja tu.
Yeah. Ah, moja moja.
Leo inakuwaje bana, hapo kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawa bana, kila siku za wiki we here bana kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori na mastori kibao, mastori ambayo yanakuinspire na pia mastori ambayo yanatuinspire pia sisi hapa ndani. Na leo hii bana, nimepata nafasi kupiga story na one of an amazing G bana, mkali fulani ambaye by the way amekuwa sana kwenye trending nyingine amazing sana, ama ukipenda Mr. Ruger ama wa Kenyan Ruger, by the way amekuwa sana kwenye mitandao ya kijamii, by the way ametrendi sana, kumekuwa story nyingi sana ambazo zimezungumzwa, na pia tukikumbuka pia juzi by the way msanii mwenyewe Ruger aliweza kumpatia idhini kwamba bana, kama mwamba anapiga pia na anafeel labda anaweza fanya hii deal fresh bana, namkubalisha. Na najua ni vitu vingi sana watu hawakuwa wanatarajia, pia watu hawakuwa wanatarajia labda maongezi kama haya ama Ruger pia kumpatia ruhusa kama ile. Leo hii by the way tuko naye ndani ya Malindi, amefika Malindi, tutakuwa tunapiga story mbili tatu, pia tuambie bana shughuli gani ambayo imemleta na pia anajihisi vipi pia bana kutinga huu mji. Inakuwaje bro?
Shakuwa bro, kwa poa, nafurahia.
Uko poa? Inakuwaje Ruger, our Kenyan Ruger?
Ah, nafurahia kama kawaida. Ah, cook that thing.
I see you.
Yeah, man.
Cook that thing bana, napenda sana. Good to see you G, uko poa?
Thank you so much. Appreciate.
Karibu sana by the way, na karibu sana Malindi, and how do you feel by the way umekuja Malindi? Malindi koje?
I'm feeling good, yani kuna joto, yani ile joto sijazoea.
Ehe.
Unaelewa?
By the way, Kanairo umezoea kuvaa majakoni na nini?
Nimezoea, si unaona hata sasa hivi vile niko, yani joto ni mingi.
Joto kibao, alafu kumetulia. By the way, unaona huko hakuna kelele, si kama Kanairo.
Hakuna kelele sana, nafurahia sana hivi yani.
Huku unajua ukikaa hapa unaweza piga deal zako vizuri ukatulia nini, hakuna kelele kama Nairobi. Si mtaa wa janja.
Ya kweli. Nafurahia sana kwa huko.
Anyway, karibu sana.
Thank you so much.
Labda ni kitu gani kimewaleta huku?
Tumeletwa huku, ukiona tuko huku hujua tuko kazi kama kawaida. Yani napiga kazi kila mahali.
Okay.
Yeah.
Labda nipatie introduction yako, labda wewe ni nani, labda jina lako kamili pamoja, kabla tujatoa hilo Kenyan Ruger, labda wewe ni nani na pia unafanya deal gani na pia unajishughulisha na kazi gani?
Yeah, what's up again, my fans? It's Kenya Ruger out here. Yeah, Mr. Cook That Thing, Mr. Yeah, kama kawaida wananijua kama Mark Paul, jina ID, na pia wananijua kama Ruger, Ruger Kenya Ruger, pale hivyo kutoka Flamers Dance Kenya International. So we are here in Kilifi.
Okay, ya, karibuni sana by the Flamers Dancers, by the umekuja, najua kuna ngoma ambayo tumepiga story na Pokomo Princess ambayo mtakuwa. And how do you feel by the way, kwa sababu kutoka Nairobi mpaka huku Coast by the way, how is it? Na labda unielezee labda pia ufupi kuhusiana na Flamers Dancers. Labda ni crew gani, ilianza lini na nini na nini kiasi hivi?
Okay, nasema tena nimefurahi sana kwa huku na kutoka Nairobi kuja huku ilikuwa yani safari mrefu sana, but tunafurahia Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama. Yeah, na tunafurahia kwa hiyo. So si ni dancers, bado mi ni MC, hype man, yani nafanya kila kitu.
Okay.
So
Okay, na labda Flamers labda mlianza kama lini hivi?
okay, Flamers tumeanza long time ago, Sahii tuseme tuko na 15 years.
15 years.
Yeah, hata more than 15, yeah.
Wow. Wow.
So na bado tunaendelea kupush tu.
Ile ile crew tu bado ile ilianza ile time hadi sasa hivi.
Ile ile tu vile tu ilianza na vile sasa tunaendelea.
Na nadhani pia mmekuwa madancers ambao wameshiriki kwa ngoma nyingi sana by the way. Wewe pia nimekuona pia kwa video kibao sana. Actually kwanza unakuwa unapiga dancer wa Willy Paul, si ndio?
Yeah.
For how long?
That's for 15 years.
So still bado wakati ulianza kuchezea pia Willy Paul ilikuwa bado yuko 15 years.
Yeah. Yeah, ilikuwa tu 15 years, yeah.
Na so far?
So far mambo ilikuja ikachange, contract iliisha, but we are planning to renew. So tunaendelea tu na kazi zingine huko nje na wasanii wengine, tukichapa kazi.
Okay, by the way, kitu ambayo pia kime kufanya, najua umekuwa pia kwa industry na umeonekana kwa muda mwingi sana, lakini issue ambayo imekufanya pia trend sana ni hii issue ya Ruger. By the way, umefananishwa na Ruger na watu wamekufananisha na Ruger, na pia by the way unakaa Ruger pia, si ati unafananishwa tu, unakaa kama Ruger tu by the way. Hii ilianzaje by the way, na kabla ufike hadi saizi umefika watu mpaka umeshapata hiyo jina, mpaka Ruger pia amekubali. How did it start?
Okay, I started this journey long time ago.
Okay.
Lilikuwa tu yani, ilikuwa tu kama utani, vile nilianza Ruger juu nilikuwa napenda ngoma zake sana, so ile time yenye alitoa ngoma fulani ya kwanza inaitwa Bounce, hiyo time hiyo ngoma iliniingia, ilikuwa na vibe hatari sana, so nikasema ah, huyu jamaa ana vibe poa, wacha nitajaribu pia kama mimi nikuwe kama yeye, so ikakuja tu hivyo. So sasa niko na tuseme 2 years, yeah.
Lakini saizi watu washajua kabisa by the labda, lakini kabla ama ile time ili ndio sasa uanze kuvaa kama wewe, labda kujitengeza kama wewe pia nywele na nini, kuvaa ile nini ya jicho. By the way, kwanza ile nini ya jicho by the way haikusumbui ama unakaaje nayo?
Okay, siku za kwanza ndo ilikuwa inanisumbua, so unajua ukianza kitu yenye hujaifanya inakanga, yani inakanga funny sana, so vile lilianza hiyo kitu kuweka kwa macho, nilikuwa naona inakaa funny sana, yani siku hata natembea vizuri, unajua macho moja ukifunga haina balance, so hivyo hivyo tu.
Ndio ukianguka anguka. Na sasa by the way, nani aligundua by the way wa kwanza akagundua kwamba bana bro wewe ai wewe by the way unakaa Ruger?
Okay, ni mafans tu, yani mafans pale nilikuwa nafanya content creating, so nilikuwa na post tu ma video, watu wanasema ah, huyu jamaa anakaa Ruger huyu, huyu jamaa anakaa Ruger, so ikaingia tu hivyo mpaka sasa hivi nikakuwa sasa official Kenya Ruger.
Okay, watu before Ruger aongee, watu walikuwa wanazungumza wanasema kwamba by the way hauogopi labda Ruger anaweza kusue, maybe management yake inaweza kuja kukupeleka mbio.
Yeah.
Haikuwa inakutia wasiwasi?
Okay, ilikuwa inanitia wasiwasi kidogo, but nilikuja nikakaa chini nikafikiria nikasema ah, mimi sifanyi kitu yenye mtu hawezi penda, yani sifanyi kitu mbaya, unaona. So naifanya kwa njia nzuri ile yenye sikon watu, yani so nilikaa tu chini nikasema ah, kama Ruger atanifunga ni sawa tu, ndakubali juu mimi kama die fan, mimi ni die hard, yani fan wake wa ndani. So nikasema tu ah, hivyo hivyo tu.
Okay, na how was the feeling wakati uliona by the way uliamuka tu by the ile siku Ruger aliongea kwa mtandao akasema, alipofanyiwa mahojiano akasema kwamba kama jamaa anafanya hivi na anafanya kwa uzuri na inamtafutia inamletea chakula kwa meza na ni fan na ananiuza, wacha ifanye. By the way ulikuwa wapi hiyo kabla uone, ulikuwa wapi hiyo time?
Okay, first of all, vile alianza kuongea aliongea kitu kama Saturday na Sunday ndo mimi nilisikia. Hiyo time lilikuwa kanisa kwa church, so vile nilitoka kanisani nikafungua data yangu kuangalia WhatsApp, nikapata message ma screenshot nyingi, hadi nikashtuka nikasema ai, kweli wameniamulia aje? So ndo kubonyeza hivi kuangalia nikaona ah, watu wameanza kusema hey, tabu tafuta hii page, Ruger amekuongelea sana hapo, amekusifu sana. Nikasema wa ndio time sasa nilikuwa naomba hiyo time sasa, nikasema maybe isiwe ni mbaya, maybe Ruger, maybe Mungu amesikia maombi yangu.
Ukatoka nje. Oh, isiwe ni mbaya.
So kuangalia nikaenda nikatafuta hiyo page, nikasikia vile Ruger anasema, akasema nini nini, ana hustle nini, The end of the day nini namsupport kwa nyimbo zake, so nikafurahia sana, nilikuwa very happy sana, nilikuwa so excited, so nashukuru sana Ruger mahali uko manze, thank you so much wherever you are, thank you so much for this opportunity.
Okay, na hiyo ili tangu hapo ulipoona hivyo bana. Ma DM ziko vipi bro? Unajua DM kibao sana.
Ah, kama sijaendelea cha kwanza nipige juice eh. Juu manake DM ni mingi sana, hata vile ulinipata nilikuwa naangalia simu, ma DM zimejaa hivi.
Watoto. Watoto wazuri.
Yaani watoto, yani kazi zimekuwa nyingi, watoto pia kwa wingi, so
Sasa tunafanyaje? Zile DM tunajibu.
ya kuna zingine tunajibu kwa sasa hivi, tunajibu za kazi, unaona, juu natafuta kazi yani, unaelewa, so najaribu kubalance.
So endorsement na kazi, lakini hizi za watoto si pole pole moja moja tu.
Yeah. Ah, moja moja.
Tuna view profile tukiangalia kali tunaendelea.
Yeah.
Bana ni poa by the way, na hiyo pressure haupati pressure by the way saizi kwa nini hata kutembea saizi mitaani haikupati pressure?
Okay, itanipatia pressure but ni kidogo tu.
Watu hawakusumbui ma selfie nini, oya oya nini.
Wananisumbua nikikaa wazi, lakini nikijificha hainisumbui sana.
Haikusumbui hiyo. Haikufanyi ukafeel ah, jamaa ameniharibia starehe kwa sasa siwezi enda places nilikuwa naenda kitambo. Haikusumbui.
Kuna place zenye siwezi enda, zenye nilikuwa naenda kitambo, so na try kujificha jificha tu kidogo juu hata nikijifichaje watanijua, watasema "Ah, ni ule Ruger."
By the way.
So ni kutulia tu nyumbani, kuitwa kazi, kuenda kuperform, kurudi kutulia.
Unakurudi kwa ghetto.
Yeah.
Hakuna kuzurura tena. Life inabadilika hivyo.
Hakuna, life imebadilika, yeah.
Imebadilika hivyo, by the way ni poa. Kuna wasanii wamekutafuta labda wengine wakamwambia bana mimi nataka tufanye ngoma na wewe.
Okay, wengi sana, but management yangu kuna vile walisema tatizo kidogo juu bado muda bado, unaona, bado tunaendelea kujikaza, but time itafika tu, itafika na itakuwa sawa.
Lazima kuna watu wanaongea vibaya. Yaani hakukosangi kitu. Lazima kuna watu wanaongea vibaya by the way.
Hiyo naye ni kawaida, tunachukulia tu kawaida juu sasa.
Unawachukuliaje? Haikufanyi ufeel labda ah, mbona nilijiingiza hapa, mbona nilijiingiza hapa. Haikufanyi una feel kama ah, you give up.
Okay, unajua mimi nachukuanga zile vitu nzuri na zile vitu mbaya. Zile vitu zenye zitanisaidia ndo naweka kwa roho, lakini zile zingine nasema ah, ni sawa tu, ni hivyo tu. Unajua wale maadui ndo wanafanya pia unakuwa juu sana, so nawafurahia wote.
Okay. By the way, kuna show ambayo ilikuwa inafanyika ya Shoki ambayo ilikansoliwa. Labda ulifeel vipi by the way kama msanii? Kwa sababu nadhani pia wewe pia ni creative pia uko ndani.
Okay, hiyo show ya Shoke Shoke wakati ilikansoliwa, yani nilifeel yani kweli what's going on, shida ni gani? So alikuwa anakuja nendo, nilikuwa nimejipanga yani vibaya sana, yani nilikuwa nimejipanga, so vile wali cancel nilifeel tu yani vibaya, but zingine zinakuja mingi, so
Kwa sababu pia alikuwa anakuja pia. Okay. Kwa hivyo nadhani ungependa sana kuperform naye kwenye stage moja.
yeah, ningependa ni perform na yeye stage moja. I would like that to perform with him.
Okay. Show ngapi ambayo by the way, so far show ngapi ambayo umezifanya?
Yeah, one stage.
Sababu Kanairo naona unapiga show mbaya na wasee tena inakuja kubwa sana.
Show ni kadhaa, nimepiga show nyingi. Yaani nimepiga show nyingi sana na zingine zinakuja. Unajua tunaelekea msimu wa sherehe, yani festival, unaelewa. So sherehe ni nyingi, mashow ni nyingi.
Na nadhani saa hizi vile amekupatia go ahead sasa twende sasa najua show.
Sahii ni kupiga, nimebukiwa yani hata sahii ukiniita sijui kama ndakuja juu. Yani nimebukiwa, manager anasema yani sasa ni kazi, unaona.
So ni kupiga kazi kumaanisha hii kwenda mpaka January ni kazi baada ya kazi.
Ni kupiga kazi ya. Kazi baada ya kazi.
Oh, na labda tuseme labda event inge labda kama Ruger hakuwa anakuja na event haijakansoliwa, labda uambie ukuje uperform kama Ruger. Hiyo event kubwa ya Shoke Shoke, labda ungeenda.
Mbona nisiende? Ningeenda na nichafue yani hata kushinda ule jamaa. Yeah, juu najitambua yani, si unaelewa, si kama Flamers. Sijui umesikia Flamers.
Anawajua.
Yeah, Flamers Dance Kenya, hiyo ni crew kubwa sana international, unaelewa.
Sure.
So ile ningeenda ni perform pale na crew yangu, ingekuwa bonge la show yani show yenye haijawahi onekana huku Kenya, unaelewa? So
Na nadhani kwa sababu pia hata zile moves pia kila kitu ambacho unafanya by the way, nimeona pia umepiga zote unazipiga, yani tuseme ni wewe kabisa by the way. Alafu
yani nimezipiga kimimi na plus nikishika zake na niweke na plus na zangu, yani itakuwa show ingine yenye haijaonekana huku Kenya, yani unaelewa?
babu kubwa. Maybe tutarajia utakuwa unaenda media tour maybe, sababu sasa ushapewa pia go ahead. Tarajia kuenda media tour maybe unatoka labda wewe umekuja huku Malindi, Mombasa, Nakuru, Kisumu maybe.
Ya media tu wanapiga, so management ndio itaniambia vile nafai kufanya.
Okay, kuna interview niliona fulani ukihojiwa na ukasema kwamba wasanii mara mingi wasanii wa Kenya hawana support, hawapeani support. Hiyo ni kweli?
Okay, kuna wale wenye wasapotiani na kuna wale wenye wanasapotiana, so tuseme si wote, ni wachache tu. Yeah.
Okay. Nadhani kuna watu ambao kuna maboys ambao wanakucheki ambao wewe ulifika time ukaona mashabiki wanakuambia ukaona mimi wewe unakaa kama Ruger hivi. Na wewe pia ukaingia kwa hiyo nini, kwa hiyo hiyo subject na ukaicheza na ukafukuzia dimu, na sasa unaona umeenda juu na ma endorsement ndio yanakuja. Kuna maboys wako pale ambao maybe wanaweza kuwa na opportunities kama hizo. Labda unaweza waambia vipi?
Okay, mi ndawaambia tunasemanga bado safari bado, jaribu kokote, yani mahali itakupata ruka nayo. So zile vitu unaona ni weird sana, yani unaona vitu zenye yani kuna kitu tunasemanga, ukiona unafanya kitu unaona ni aibu, hiyo fanya hiyo, maybe hiyo ndio inaweza kutoa. So maboys mkiwa pale nyumbani, pale mtaani mnani watch, it's your boy here KENYAN RUGER, yani ni kijana ana talent tu kama nyinyi, so tunaangalia kila mahali. Yeah, so tafuteni tu kila mahali, lakini kwa wizi, uchawi, tunakataa.
Okay. Yani si
Yani eka tu Mungu mbele, yani ukiweka maombi Mungu atakuwa sawa nayo.
Na sasa saizi unapata time ya kutulia ama kupumzika kwa sababu bro uko busy sana. Time yote unaonekana uko busy, uko online unapiga sherehe, after hapa video, after hapa content, after hapa hivi.
Okay, sahi situlii, sahi situlii, juu kama sasa hivi niko Malindi, ya unaweza pata hiyo kesho ingine niko Mombasa, hiyo kesho ingine niko wapi wapi, unaelewa? So mashughuli ni nyingi, hata napanga tour ya Nigeria, napanga pia tour ya Dubai, so unaelewa?
Aha. Au sio?
So yani ni kwenda ni kwenda tu, yeah.
Na labda so far wakati nani alishazungumza alipoongea Ruger, labda ulijaribu kum DM maybe?
Okay, sijajaribu but kuna mjamaa mmoja fulani anashindaga na yani wanaongeaga na Ruger through simu, yani hata kuja Kenya anaendanga kwa mjamaa, so anaitwa Eric One Wash. Anafurahi sana manze kwa Eric One Wash mahali uko, may God bless you so much. Alinipatia nafasi nikaweza kuongea na management ya Ruger, kaongea 1 2 3, mambo ikakuwa sawa.
So kumaanisha bana tutarajie show moja kali sana Nigeria.
Tarajieni tu, yani shughuli na inaja. Yeah.
Na labda ungependa kufanya nini, kuperform naye ama kuwa dancer wake ama labda kuwa, kwa sababu nadhani wewe tayari ushakuwa ambassador wa Ruger by the way Kenya, kwa sababu unavyofanya kila kitu na pia unavyofanya na pia crew ambao unatoka pia inajiweza pia. Maybe ungependa kuwa kama nini by the way kwake?
Okay, ningependa nikuwe influencer wake, yani tuseme tu brand ambassador ya brand ambassador, na pia yani hivyo tu nikuwe tu brand ambassador ya. Yeah.
Okay, napenda sana by the way. In case mtu anahitaji kufanya kazi na wewe, in case mtu anataka kufanya video, kwa sababu pia bado mko kwa dancing pia, ama mtu anataka kufanya labda endorsement, anaweza wafikiana ama anakufikiaje?
Okay, mimi vile unaniona hapa kunifikia ni rahisi tu. Ya, utaenda pale mtandao, utanitafuta KENYAN RUGER. Ya, ukinikosa huko tafuta Flamers Dance Kenya, utanipata pale. So una DM tu.
Una DM.
Wale wasichana mko single, DM. DM me.
Hivi tuseme Ruger Kenya hana mtoto ametulia.
Ah, sina mtoto sahi.
Au unadhani labda warembo wa Kenya, unajua warembo wa Kenya ni kitu gani ambao hupendi na warembo wa Kenya?
Sina. Warembo wa Kenya wanapenda fame sana, eh?
Aha.
Unaelewa? So hiyo ndio Kenya sipendi, yani kuwa na dem kama huyo, unaelewa? So fame yako ikiisha, huyo dem atafanya nini? Si atakutoroka tu. So mi napenda tu dem mwenye ako humble, dem mwenye ana akili zake, tunaelewana, unaelewa? So Na nitapata demu kama huyo.
Au si? Labda ndio wa Nigeria ama wa Kenya? Unadhani wa Nigeria ama Kenya? Kwa sababu baadhi saizi kuna fan base kubwa sana Nigeria.
Ah,
Nilikuwa naangalia nini za chat za Nigeria, naona ulitrend sana baadhi na Nigeria una trend sana. Na pia najua kuna DM za Nigeria zinatoka kule pia.
yeah, so mahali popote tu mahali demu atajitokea, mimi ndamkubali tu, bora awe na tabia nzuri, tunaelewana na tunaelewana pia kikazi, vitu kama hivyo.
Ila huku Coast by the way wanasema kuna watoto wazuri pia. Sijui kama umepita pita mitaani ukaona.
Okay, bado sijapita pita juu nilikuwa na flight ya usiku, so sijachunguza bado sijatembea, lakini yeah, ndatembea tu, ndatembea nijue kukoaje.
Lakini lazima unajua lazima uchunguze mtu bado hata kumpata. Okay, na ni kitu gani umekula food ya huku by the way ya Coast?
Eh?
Umekula chakula ya huku Coast?
Okay, nimepikiwa chakula fulani hapa na mpishi wetu. Chakula kizuri sana. Unajua si huko Nairobi tumezoea mamboga, unaelewa. So nimekula chakula kizuri but naendelea.
Okay. So nadhani lakini nadhani una enjoy Coast kiasi.
Aya, naendelea tu. Yeah, I'm enjoying myself. Eh.
Okay, bana, hongera sana by the way kwa hii level ambayo umefika, na sisi pia tunakuinspire pia na wewe na pia tuna unachokifanya. Na kuona pia unafanya dancing na pia una yani kubalance dancing, kubalance mambo na endorsement, kubalance pia career yako pia sasa kama Ruger wa Kenya, najua ni si rahisi sana pia. Najua una take time by the way, si ndio? Najua ni kitu kikubwa sana. So hongera sana na kwa kile unafanya, na sisi tunakutakia la heri na all the best bro.
Thank you so much, I appreciate it.
Sijui mafans wako wanaambiaje?
My fans, thank you so much for showing up. Thank you for supporting me. Continue showing up na mtabarikiwa sana.
Okay.
Poleni sana. Sijashukuru my mom.
Yeah, by the way, twende.
Yeah, my mom, Mali, wherever you are, thank you so much for your prayers and my advisors. Thank you so much. And my team, Flamers Dance Kenya, I appreciate so much for the support, for the love. Cook that thing.
Sana bana. That was an amazing conversation. Unaona one amazing G. Bana, our Kenyan Ruger by the way ametupiga story mbili tatu na ametuambia bana ni vitu vidogo tu, ni kuamini tu Mungu na kukubali kitu ambacho unafanya by the way. So wako Malindi, wako Coast kwenye project ambao wanakuwa wanapiga piga. So ni wewe wafuatilie, alafu bana tujue inakuaje. Lakini bana, hii inaitwa Shampuz Show. Make sure unatufollow kwenye mitandao ya kijamii Shampuz Media, Facebook, YouTube, Instagram, popote. Make sure unapiga subscription na like, na pia inabidi unatufuatilia na unashare bana na machizi wa kwako ili tuzidi bana kushare hizo information kibao. Mega shout out to the guy behind the camera, Tajiri Jeff. Alafu mimi bana kama kawa naitwa Shaban Francis.
Cook that thing.